إلهي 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 وخلاقي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, ma ba'd. Tulikuwa tunaendelea na familia mzuri, zinatakikana ziwe na misingi gani? Tukazungumzia msingi wa dini na akhlaqi. Na tunapozungumza dini, tunazungumza utekelezaji wa ile dini. Sio kwamba mtu aitwa Muislamu, mwanamke ni Muislamu au mwanamume ni Muislamu, kwa mujarradi wa kuitwa Muislamu huwa ndio amekuwa na dini. Dini ni tatbiq, ni kuwa na takwa. Akiwa na takwa, uchaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa yale matendo yake anayoyafanya ayafanya katika msingi wa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na neno takwa watu wengi hawalifahamu uzito wake. Yani watu husema neno takwa wakilisikia watu huona jambo jepesi. La, takwa ni kwa mtu anamwogopa Mwenyezi Mungu katika kila analolifanya, akisema, akitenda. Qur'ani iko hadhiri kwake yeye saa zote. Ni mja mwenye kanaa, akifanywa zuri ashukuru. Na nataka mtapenda kusimama katika hili jambo, yani wewe unapofanyiwa jambo lolote katika nyumbani, iwe ni mume aliyofanya awe ni mke aliyofanya, kuna kilma sisi tunashindwa kukikariri kilma hiki, kilma shukran, ahsant. Taban, unapomwambia mwenzako ahsanta kwa lile jema alokufanyia, ile inakuza yale mapenzi baina ya yenu nyinyi wawili. Unajua mapenzi ni kama mti, unahitaji kuchungwa na kulindwa na kutiliwa samadi na kunyunyiziwa maji na kutolewa takataka zile ambazo za haribu ule mti kukua. Kwa hivyo mtu akiwa na takwa huwa ana hofu, hawezi kusema ila jambo lenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawezi kufanya ila jambo lenye kumridhisha Mwenyezi Mungu. Yani ni jambo ambalo watu wawili wakiwa nao, mke akiwa na takwa, mume akiwa na takwa, hawawezi wakazungumza wao wawili ila kwa maneno yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wao hofu yao ni kwamba wasije wakaharibu ile nyumba. Sasa kwa vile waogopa kuiharibu ile nyumba, kila mmoja atakuwa yuwafanya bidii kufanya muamala mzuri, kutaamaliana kwa uzuri, kiasi ambayo inamfanya yule mume na yule mke kuhisi kwamba mimi siwezi kumwepuka mtu kama huyo, kwa tabia zake mzuri, kwa muamala wake mzuri, kutaamaliana na kwa uzuri, anapomuomba kitu chochote, vile anavyokuwa haraka kutekeleza lile ombi la yule mume au mke. Isitoshe, sio kutekeleza tu, bal na kutekeleza kwa furaha, sio kwamba kwa mifurano. Mfano, ukaulizwa wewe, tunahitaji kitu fulani au tunahitaji pesa kununua kitu fulani, namna unavyotoa ina athari katika nafsi ya yule unampa. Ukatoa ukampa, kisha ukamuuliza, je, hizi za kutosha au wataka ziada?
Mara nyingine hata akakuomba kidogo, wewe ukampa nyingi. Yeye amekuomba mfano, hebu nipatie shilingi 200, ukampa 1000, ukamwambia chukua hii 1000. Unajua mwanadamu siku zote ni abdul ihsan, mwanadamu ni mtumwa wa wema anaofanyiwa. Kwa hivyo kumwathiri mwanadamu katika matangamano haya ambayo ni matangamano matakatifu. Wajua ndoa watu wangejua uzito wake kwamba ndoa ni nusu ya dini. Mtu angejua kwamba ndoa ni nusu ya dini, basi hakuna mtu angefanya jambo la kuiharibu ile ndoa. Kila mmoja ingekuwa bidii yake ni vipi sisi tutaishi kwa uzuri. Kwa hivyo yataka tuelewe kwamba uchaji Mungu ni moja katika rakaiz, katika mambo ya kimsingi katika maisha ya ndoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, atujalie ni watu wenye kusikiliza na kufaidika na yale tunayosikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.